Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kull wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah adkhul biha kabri. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nabiyyan ataahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa 'azmata Sulaimana wa iqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayyub. Balagha al-ula bikamalihi, kashafa ad-duja bijamalihi wa 'azmat jami'a khisalihi, sallu alayhi wa alihi. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yas'alunaka 'an dhil qarnayn. Qul sa'atlu 'alaykum minhu dhikra. Inna makkanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa fa'atba'a sababa hatta idha balagha maghrib ash-shams wajadaha taghrubu fi 'aynin hamiyatin wa wajada 'indaha qauman. Qulna ya dhal qarnayn imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Qala amma man zalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbi fayu'adhibuhu 'adhaban nukra. Wa amma man amana wa 'amila salihan falahu jazaa'an al-husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Thumma atba'a sababa hatta idha balagha matli'a ash-shams wajadaha tatlu'u ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Kadhalika wa qad ahatna bima ladayhi khubra. Thumma atba'a sababa حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعلك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال أتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Zamani za kale watu walikuwa wakimpinga au wakimkejeli Bwana Mtume Muhammad. Qur'ani ina sifa nyingi sana Waislamu. Awalan, Qur'ani ni mathani. Iko hadithi faqad utit sab'u mathani, mimi nimepewa aya saba mathani. Maana ya mathani ni kitu kinachojirudia rudia mara kwa mara. Hii ni Suratul Fatiha. Lakini kuna mathani nyingine iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Hii si Suratul Fatiha, ni Qur'ani yenyewe inalitaja jambo mwanzo, kisha baadaye unalikuta lile lile linatajwa tena. Lakini kwa hakika habari ikisimuliwa ikirudia huwa inakuwa bored, inachosha. Lakini sio habari ya Qur'an. Qur'ani sifa yake ya pili, takshairu aljulud wa talinu alqulub, inasisimua ngozi pale inaposomwa na inaulainisha moyo hata usijue maana yake. Mazungumzo yakirudiwa huchosha, mazungumzo ya Qur'ani hayachoshi. Sheikh Ali ametusomea au mara kwa mara akitusomea Suratul Fatiha inarudiwa rudiwa, lakini mara ya kwanza tunakuwa attentive kuisikiliza, mara ya pili appetite inaongezeka. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Mwisho mpaka anamaliza, baadaye anarudia ile ile. Hatusemi badilisha sura nyingine. Akafika pahala akaambiwa huko siende, kuna vita huko. Akasema no, nataka niende. Ambia shekhe, uelewi, kuna vita. Asema nitajuaje kama kuna Waislamu mnawatesa? Nataka nione hali zao. Akapewa roli zima la askari, kila askari na san mashine gani, mpelekeni shekhe. Kufika sehemu ile akakuta kweli salamu za mwanzo risasi zinanguruma. Katika research aliyoifanya akakutana na kibanda cha nyasi. Alipogonga kwenye kile kibanda akatokea binti wa kizungu Mwingereza, na maji anayokunywa Ni maji wanaokunywa ng'ombe, wanyama, na anakunywa maji yale. Tudhahi nafsaha, anaitesa nafsi yake kwa muhanga wa hali ya juu. Shekhe ikabidi achukue ahwali, aulize, leta sikunina huna dhiki yote binti, unakaa mabomu yanaruka huku na kule, yanakukosa kosa na kibanda hiki, unawezaje kukaa hapa? Mnasikia eh? Mnasikia? Haya, unawezaje kukaa sehemu kama hii? Maneno aliyoyatoa yule binti akasema, Shekhe, niko hapa lakini maisha yote nakubali kuamiliana nayo kwa sababu nina kibarua, niko hapo namtumikia Bwana Yesu. Shekhe asema astaghfirullah. Akaandika maneno yake kwenye kitabu alikitunga, unaweza usielewe. Aliandika, Waislamu hatuwezi kupata mafanikio mpaka tufuate nyayo za mwanamke wa Kiingereza. Ukiangalia juu unaweza usielewe, baada tufuate mtume tufuate nyayo za Kiingereza. Alafu akasema maneno ghali, alislamu huwa din ma asabahu rijal walmasihiyya laysat ad-din asabatuhu rijal. Uislamu ni dini kweli ya Mungu, lakini haijapata watu walofanya maamuzi, inaenda kiyatima yatima tu, kibarka barka tu, haina mtetezi. Lakini Ukristo, Masihia si dini kwa maneno ya Sheikh, lakini imepata watu, ina nidhamu, ina mipango na inaheshimiwa dini hii. Na ni kweli, na ni kweli Waislamu dini kweli, lakini haina watu. Waman yu'azzimu hurumati llah fa innahu min taqwal qulub, atakayetukuza vile vitakatifu vya Allah ndio ucha Mungu wa nyoyo hasa. Hurumati llah ni nini? Almawasim, zile miusim muhimu, Ijumaa na kadhalika, amakina muhtaram, nchi tukufu kama Maka na Madina. Hurumati llah, ashkhasul muhtaramin kasatid washuyukh wa ulama wal anbiya wasalihin. Pia wale watu watukufu, kuna fadhila kubwa kumtukuza baba, kuna fadhila kubwa kuwatukuza mashekh, kuna fadhila kubwa kumtukuza Mtume Muhammad. Mashekhe itakiwa wapewe iza, wapewe heshima, lakini leo mashekhe ndo wanatembea kwa miguu hatari, lakini ukienda kwa kasisi au paroko ana Discovery anaendesha. Yani yale ya kwetu ndo wamechukua wao. Akasema Uislamu ni dini haina watu, haina watu kabisa. Kwa hiyo ukisikia kutamarkuz ni kuwa serious na jambo, utapata faida yake. Wapo vijana walitoka semina kama ni siku 3, siku 4, siku 5, wakafika msikiti kama huu. Kufika msikiti kama huu, wakamwambia imamu, hebu niambie musallina ni wangapi katika watu wako? Akaambia fulani anasali, fulani hasali. Lakini unaona nyumba ile, yupo mzee mmoja wa Kiarabu, yeye ni tajiri lakini tariku sala. Wakamtembelea kumfanyia ziara, kwambia shekhe, tumekutembelea wageni wa Mwenyezi Mungu wako msikitini, twende na sisi angalau ukasikilize maneno mawili. Yule Mwarabu asema inshallah, tangulieni nakuja. Sasa pale imetakiwa tamarkaz, ng'ang'ania. Asema naam shekh, sisi hatuna haraka, kama utaka kuoga wewe oga umalize, sitakusubiri, tunafanya dhikri, angalau hatua mbili na muundi wako ututoe tafadhali. Ambia mashekhe nakuja. Sema la, sisi tunakusubiri. Asema basi nisubirini. Wakaenda naye msikitini yule Mwarabu. Mmoja akasimama akatoa darsa, ile Mwarabu akalia sana sana, akalia kwa sauti ya juu. Wakamuuliza, unalia nini?
Akasema vipi nitapata kujoin na ili kundi nijiunge na mimi kama nyie? Asema hiyo ndio kheri yetu, we tia nia tu, nia tu. Haya, na mimi. Wakaenda naye msikiti mwingine, yakafanyika mazungumzo, akalia zaidi kuliko mwanzo. Waambia sasa umezidi, tuambie unalia nini mara ya pili? Akasema yule Mwarabu, siku ya mwanzo wakati mnakuja nyumbani, mimi nina pesa na watoto na magari, lakini wallahi sijapata utulivu. Allah asemaje? Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Sijapata utulivu, nikaona bora nijiue tu, nijinyonge, na mashaka mengi. Nikaweka kamba juu, nikajizonga. Sasa nilivyojiachia ile kamba ikashindwa kuhimili, kwa sababu mimi mnene, ikakatika. Nikaiunganisha mara ya pili, ziwe mara mbili angalau. Sasa tayari nishamaliza mipango, nasikia ngongongo, hodi, salamu alaikum. Kasema nani akuchungulia? Naona mashekhe na nyinyi mkaniambia twende msikitini, nikakwambieni inshallah tangulieni, ili mkiondoka tu mimi namaliza ile shughuli yangu pale. Allah, mkaning'ang'ania, ndo tamarkas, mkala hapana bwana. Sasa nikaona mmezidi, nikaona wacha nikasikilize, afu nikimaliza nikirudi namaliza kujiua. Lakini wallahi sivyo. Dakika 5 nilizokaa msikitini, mmoja alisema maneno kana kwamba amejua maisha yangu, na yale maneno yalikuwa na baraka, yalitia ubaridi mkubwa katika nafsi yangu. Muda mchache nikasikia faraja, nikaona ningejiua ningepata mashaka makubwa. Nafsi ikiwa nzuri, Waislamu, inazungumza yale maneno, yani nafsi yako ikiwa sawa, wallahi yale maneno unayoyatoa yanakwenda mizaji kabisa ya Qur'ani, au yanakuwa Qur'ani kabisa, na yanaenda na hali ya mtu vile ilivyo. Si yako, Mwenyezi Mungu anatoa, lakini uwe umejiweka sawa. Sasa ukiacha yako ukimtafuta Mungu utampata, utampata Allah, na maisha yako ya kudunia pia atakutengenezea Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Na hata hapa kukaa kwetu sisi ni sehemu ndogo katika kumtafuta Allah. Angalau mtenge muda mchache, isipite tu usiku walau saa, japo muda mchache mkae mkumbushane mambo ya Mwenyezi Mungu na baraka mnapata. Sasa ni wapi watu ambao walikuwa na maisha mazuri? Mtume anauliza, waliacha maisha yao wakamfuata Allah. Tueleze ni watu gani? Kisha pia utuambie roho, aina ruhika ya Muhammad, roho yako iko wapi? Am fi raasika, am fi batnika, am fi rijlika, au kama yujadu lillahi makanun fil kauni kadhalika yujadu ruhu fil jismi. Roho iko kichwani, roho iko tumboni, iko wapi roho? Na swali la tatu akaambia tueleze bwana mmoja anaitwa Dhulqarnain tutakayemzungumza leo. Sasa jibu la mtume ndio liwe jibu letu leo inshallah. Mtume akaelezea, am hasibta anna ashabal kafi warrakim kanu min ayatina ajaba. Akaelezea habari za vijana wa pangoni, innahum fityatun amanu, wao ni vijana wamemwamini Mwenyezi Mungu, wazidnahum huda, na Mungu akaongezea hidaya. Mtume lakini kabla ya kueleza alipata mtihani, sawa eh? Akawaambia insha Allah, nisikilizeni, akawaambia if God wishes tomorrow, kesho takupeni jibu. Ambia nipeni siku mbili. Alisahau kitu muhimu sana Waislamu. Nini alisahau? Insha Allah. Hili neno kubwa sana hili. Wala taqulu li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit. Mtume akikosea pahala Mungu naye humuonya pia, akasahau kusema insha Allah. Fanya mchezo ni Nabii Allahi nani yule? Suleiman. Kana lahu alfu mraa, alikuwa na wanawake 1000. Akasema fil layl atawajjah ilayhinna 70 mraa, usiku wa leo nitajitahidi kuwazungukia wake zangu 70 wote. Na alifanya hivyo, lengo wote washike mimba kwa siku moja, halafu wanizalie farisan, watoto wa rika moja, wakiwa wakubwa wote na wapeleka sabilillah. Na akafanya hivyo, lakini hakuna hata alioshika mimba, kwa sababu alisahau kusema inshallah. Mmoja tu ndo alishika na alizaa mtoto mwenyewe alikuwa nusu maiti, inshallah. Naam. Rasul ambia okay, kesho nitakupeni jawabu, nipeni siku mbili. Siku mbili zikakatika. Tumekuja kupata jibu mzee. Ambia Jibril hajaja, niongezeni tena siku mbili. Washirikina Maka, unaona, unaona hamna kitu, tushasema. Siku mbili zingine zikaisha kwa siku 6, ilifika mpaka wiki Waislamu. Ambia bwana, jibu letu vipi, umeshindwa? Mpaka anaona haya Mtume, sema niongezeni mbili za mwisho. Kila akitizama huku Jibril hayupo. Watu wakaanza kusema Maka, inna sahibahu alladhi kana yumbihi khabarun minas samai qad qalahu qad jafahu, alokuwa akimtonya zile habari za mbinguni kamkata. Muhammad kafulia. Jamani, watu wanasema sahaba hajafulia, aseme sasa, mbona asemi na mtume hajui? Zikaanza aya wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna faamma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, hajakutupa Mola wako wala hajakuachia mkono kama wanavyokuzomea. Afu akamkumbusha kumliwaza, unasikitika nini? Alam yajidka yatima faawa, wewe si tulikuta sisi we ni yatima, sisi wenyewe tukakukusanya pale kwa Abu Talib bwana. Wawajadaka ailan faaghna, tukakukuta we maskini huna chochote, sisi tukakutajirisha kwa Khadijata. Khadijatan man Khadija wa ma adraka man Khadija. Sasa siku zingine ukisema jambo sema inshallah. Sasa watu wa pangoni walikuwa kadha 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 kadha. Mtume akatoa jibu kisa cha watu wa pangoni. Siku moja tutakuja kukisimulia, kina ibra ndani yake. Kisha kuhusiana na roho akawaambia, hii roho hii ni amri ya Allah, na hajatoa elimu katika jambo hili ila kidogo, na ili wakaridhika nalo, kwa sababu hata kitabu cha Taurati na Zaburi hakikueleza upana zaidi roho. Roho manake ruhu ni upepo, roho hiyo, na Mungu ndo anajua zaidi. Haya, kuhusiana na bwana mmoja anaitwa Dhulqarnain, wayasalunaka an Dhulqarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Haya, Mtume tuambie Dhulqarnain ni nani? Waislamu duniani kuna matajiri hawa wanne, mu'minani wa kafirani, waumini wawili na makafiri wawili. Yani ukizungumzia uwezo, nguvu, pawa, wala haraj, hakuna watakaotokea kama watu wanne hawa. Fa imma almu'minaini, ama waumini wawili, Suleiman ibn Daud ibn Aisha. Huyu ni Nabii Allah Suleimani mwana wa Daud, alikuwa malikun ibn Malik, alikuwa mfalme mtoto wa mfalme, wa nabiyun ibn nabii, na ni mtume mtoto wa mtume Suleiman.
Mtu wa pili mcha Mungu tajiri ni bwana mmoja anaitwa Iskandarij Alexander Dhulqarnain. Dhulqarnain si mtu mbaya. Ama upande wa makafiri, Namrud ibn Kanaan na Karun, mtoto wa shangazi yake na mtoto wa mjomba wake Nabii Allahi Musa. Karun naye alikuwa ni hafidh wa Taurati wa Uislamu, lakini alipopata hela, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya, akaona kapata kwa ujuzi wake akakufuru. Karun alikuwa na mali nyingi sana. Dhulqarnain, Waislamu ukisema Dhulqarnain maana yake mwenye pembe mbili. Walimadha sumia, jina lake halisi anaitwa Iskandarij. Dhulqarnain mama yake zamani alipata maradhi, na huu ni ugonjwa ya kunuka mwili. Kuna watu wengine wana jasho kali sana, waliadhu billah. Mwenye jasho ilikuwa ikinukia ni Mtume Muhammad. Mama yake Dhulqarnain alikuwa akitoa harufu mbaya sana mwilini, hata umfanyie chuku bado atanuka. Na mwanamke au mwanamme akiwa na maradhi haya ni tatizo ndani ya ndoa. Maana mwingine pua yake ni kali sana, basi akapatwa na ugonjwa wa harufu mbaya, haumwi, lakini damu yake tu imebadilika, jasho yake ni mbaya. Fanya yoga na exercise, mazoezi ya viungo mara kwa mara, kupunguza ukali wa damu kali. Akawa ananuka sana, mpaka mume wake mama huyu akamtenga, siwezi kukaa na mwanamke ananuka, sina raha. Basi mama yule akaambiwa kuna mti mmoja ukitumia yale magome yake kuchemsha, ukaoga, ukanywa, hii harufu itakuondoka. Na huo mti unaitwa Mwalexander, Mskandar, ni mti Mskandar, Misri hiyo. Mama akaenda kutumia kama dozi baada ya kufahamishwa na daktari wake. Alivyotumia ile harufu ikaisha kabisa katika mwili. Na kuna watu wananuka, wasaidiwe jamani, dawa zipo. Alivyotumia akapona, mume wake akawa furaha, naye ndoa ikaendelea. Na baada ya kukaa pamoja akapata kujamiana na mumewe, akapata ujauzito, akamzaa Dhulqarnain. Ile shukurani yake kumshukuru Mwenyezi Mungu, akamuita mwanaye jina lake Iskandar. Alex, Alex ndo maana yake Alexander, Alex, Alex. Na kila mwaka nchi ya Masri inaazimisha historia ya Iskandari katika sherehe za kiserikali. Sijui siku hizi, zamani ilikuwa ikiadhimisha zama za ulama, siku ya Iskandari wanaadhimisha. Sababu ni huyu mwanamke huyu, wanahuisha sunna yake. Lakini Qur'an haikumuita Iskandari, Qur'an imemuita Dhulqarnain. Walimadha summiya Dhulqarnain? Kwa nini aliitwa mwenye pembe mbili? Baadhi ya ulama wanasema huyu kaitwa, huyu ndo mfalme wa Waburushi wote, ametokea kule kwa bahari Nyeusi. Ameitwa mwenye pembe mbili kwa sababu usoni mwake kulikuwa kuna nyama mbili zimevimba zinaonekana kama pembe mbili, uso wake ulikuwa huko katika mazingira hayo. Kwa hiyo akasema huyu ni Dhulqarnain. Lakini wengine kaulu rajih, wengi wakasema la, sio sababu. Sababu ya kuitwa mwenye pembe mbili kwa sababu peke yake jamani, katika dunia nzima hii alipata kwenda mashariki ya dunia, akaona pale jua linapozama, linapochomoza peke yake, na alikwenda magharibi ya dunia akaona linapozamia. Wallahi, leo ukitoka nchi ya Madian mashariki, magharibi mwa Masri, ukitoka nchi ya Jordan, sawa kabla hujaingia Misri vizuri, kuna lile jabali Turi Saina, jabali Tua kule, kupanda kwake ni masaa 4, unapanda na ngamia, sawa. Ukipromoka umekufa, maana ngamia mawe ndo kwake. Na pametengezwa sasa hivi msikiti Tua. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa Idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka. Tua ndo hapo sehemu ya mwanzo Nabii Musa alipata utume. Ukifika pale Tua ndo ndani unaona lile jabali, sijui hata Musa aliwezaje kuona akapanda. Sasa pale Tua ukifika mapema asubuhi, Waislamu, ukifika asubuhi asubuhi, ukipanda pale, ukichungulia chini kule unaona kana kwamba ndio jua linachomozea pale, na watu wengi wakifika nchi ile wanajua jua linachomozea pale. La, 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 la. Panapochomozea jua alipaona Dhulkarnaini peke yake. Hebu twendeni na yeye jua linapochomoza. Mwenyezi Mungu anasema inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Tulimpa uwezo, tulimpa nguvu, tulimpa anachokitaka katika ardhi, na tukampa njia ya kupatia kila kitu tulimpa. Faatba'a sababa, twende nayo sasa. Akakamata njia siku moja, faatba'a sababa, kaanza kuifuata njia. Anakwenda wapi? Alitembea hatta idha balagha maghriba shams, mpaka akafika sehemu ambayo, na kama tutawahi nitakupeni sababu za kusoma Suratu Kahfi kila siku ya Ijumaa. Hii ni Suratu Jumaa, ni ulinzi mkubwa. Ukisoma sura hii unapata ulinzi mkubwa. Na hata Mtume akasema, man adraka minkumul masiha dajjal falyaqra bi awwali fawatihati Suratu Kahfi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyun. Ukizisoma aya 10 za mwanzo hata Masihi Dajjali hakuwezi Waislamu. Suratu Jumuiya, sura kubwa, utakuja kupata fadhila yake. Sasa alivyoondoka mpaka akafika pahala maghariba shams, pale jua linapozama. Waislamu, jua hili mtu wa kawaida huwezi kulisogelea, na msione kwamba jua liko pale juu, la, liwengewekwa pale juu dunia yote ingeungua. Jua ni sayari kubwa. Washamsi tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Hili jua, hii dunia inaingia mara kadhaa, mara tano. Ndio maana Allah asema idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha al-isharu utilat. Idha shamsu, yani takwiru shams, jua litakuja kulipuka litakapokunjwa kunjwa. Fa idha nujumu kadarat, manyota makubwa yatapuputika. Wa idha al-isharu utila, al-isharu jamu ashiratu wa hiya an-naqatu allati balaghat fi hamliha, ngamia wale wenye mimba wekundu watu watawacha bila wachunga. Leo tunasema semi trailer na Mercedes Benz V8 zote watu watazikimbia kwa vishindo jua litakapolipuliwa siku hiyo. Sasa yeye alipata kudiriki sehemu jua linapozama. Linazamaje? Hebu tuambie Dhulkarnaini, si hata hatujafika huko. Qur'ani imetutunzia. Wajadaha, akalikuta jua, tagharbu fi ainin hamia. Akalikuta linazama kwenye chemchem kubwa ya matope, ndo linazama. Sallu ala alhabibi, kama linapozwa wallahu alam, linazama pale. Wajada indaha qauma, tena sehemu hiyo akakuta kuna watu wanaishi sehemu kama hii. Yale mambo mimi naona ya mavampire na mazombi ya kwenye sinema, wanasoma Qur'ani hawa jamaa. Sasa huyu jamaa gani wa kawaida ataenda kukaa kule? Hebu niambie. Wajada indaha qauma, lakini watu waliokuta wale ni makafiri, hawataki kufata amri za Allah. Qulna ya dhal qarnaini imma an tu'adhiba. Alikuwa akipata ilham, Ikamjia ilhamu ya Mwenyezi Mungu inamwambia Dhulqarnain, kama vipi chinja hawa, hawana mpango katika dunia. Wa imma an tattakhidha fihim husna, au wasamehe, kaa nao kwa wema. Ilhamu ilimjia, amri ya Allah ilimjia. Qala amma man dhalama fasawfa nu'adhibu, akasema yule atakayeendelea kudhulumu asifuate amri za Allah tutamtesa, tutamtesa. Thumma yuraddu ila rabbihi fayu'adhibuhu adhaban nukra, kisha atarejeshwa kwa Mola wake huyo ataadhibiwa vikali kuliko hivi, akitaka afuate amri za Allah. Wa amma man amana wa amila saliha, ama atakayeamini akatenda vitendo vizuri vikaitafsiri ile amali yake, falahu jazaanil husna, atapata thawabu kede kede, malipo mazuri kwa Mola wake. Wasanaqulu lahu min amrina yusra, na tutamwambia apate wepesi katika amri zetu, yani amri za Allah kwake zitakuwa nyepesi, maana yake Allah atamwafikisha katika mambo hayo. Hapo ni wapi jamani? Jua linapozama. Thumma atba'a sababa, kisha akazidi kuikamata njia. Unaenda wapi we mzee? Tunasikiliza bwana, tuambie habari hizo. Hatta idha balagha matla'a shams, akatoka magharibi akaenda mpaka sehemu linapochomoza jua. Allah, jua linapochomoza pale, sio wapi jamani? Sio Jabal Tuwa pale Masri. Ameenda mwenyewe anapajua. Alipofika jua linapochomoza, wajadaha tatlu ala qaumin, akalikuta linachomoza juu ya watu. Ndio maana nikamwambia mavempa ya wako, linachomoza juu ya watu. Lam naj'al lahum min duniha sitra, halafu hawajawekewa kizuizi cha kupigwa na lile jua. Hawa jamaa maisha yao wanaendesha usiku. Ile asubuhi jua na ule ukali linapiga, wanalegea wanalegea, we hawafanyi chochote mpaka usiku, ndio wanakuwa strong, wanaenda kufanya kazi. Mimi na wewe utaishi pale baba? Tafuta matatizo ya hali ya juu. Hatujawekea kizuizi wale watu. Dhulqarnaini alifika hapo. Kadhalika waqad ahatna bima ladayhi khubara, vivyo hivyo yale anayoyafanya Dhulqarnaini hafanyifanyi tu, tunajua zile ripoti zake zote. Yani hapa Mungu anajipromo kwamba msisonge nayo, mimi ndo nimemwezesha na ninajua kinachotendeka katika maisha yake na mimi ndo nimemkadiria. Thumma atba'a sababa, kisha akakamata tena njia. Sasa utaka utoke nje ya dunia au utaka uende wapi? Haya, hebu tusikilize kidogo kamera ya Qur'an, tuisome hii CD. Hatta idha balagha baina saddain, alivyotoka jua linapochomoza akawakuta watu wanaishi pale, kisha akaongeza kwenda mbele zaidi, akakuta pahala kuna milima miwili. Sawa jamani, eh? Kuna milima miwili. Wajada min dunihima qauma, na katika ile milima miwili akakuta watu wengine wanakaa pale, acha hao wa mwanzo wanaopigwa na jua. La yakaduna yafqahuna qawla, wanachoelezwa hawaelewi lugha, wanamsikia kwa tabu sana Dhulqarnain. Lugha waliokuwa wakiongea wanajua wenyewe, na hawa tutawajua ni watu gani. Sawa eh? Qalu ya Dhulqarnain, wenyewe walivyomuona kufika pale wakasema huyu si mtu wa kawaida, huyu ndio yule mfalme wa dunia, mcha Mungu. Ewe Dhulqarnain, ewe baba umefika.
Tuna mashtaka yetu ya siku nyingi, umekuja utatue matatizo. Mashtaka gani? Inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardh fahal naj'alu laka kharja ala an taj'al bainana wa bainahum sadda. Hapa kuna viumbe Yaajuja wa Majuja. Mnajua Yaajuja wa Majuja ni kina nani Waislamu? Tegeni masikio ni kuambieni viumbe hatari hawa. Kuna bwana mmoja alikuwa kila kitu anajua yeye. Ukiwa kitu hujui usiseme unajua, nyamaza. Kuna bwana alikuwa tabia yake kila mtu akiongea jambo okay. Zile tende zilikuwa kweli za Omani zile, kweli kweli. Kuna watu wako bwana, jana Manchester goli mbili, sio ile alifunga kwa kifua ile, mpaka unanyamaza. Haya, sema wewe tusikie sasa. Basi bwana anasema hata Real Madrid katika nchi ya Spain, ndio pale Spain pale kwa kina Ronaldo pale. Maana watu wanampenda Ronaldo, wallahi wanakaribia mpaka kusema Ronaldo radhiallahu ta'ala anhu. Basi hata kwenye geography ilivyoeleza, hata pale kwenye geography nishawahi kuishi miezi miwili pale. Ah, wewe umeishi kwenye ramani. Sasa bwana mmoja akasema, bwana, tunasikia babako anampongeza mwenzie kafariki, pole sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu mzee wako, amtelemshie kaburini kwake Munkar na Nakir. Ambia sio Munkar na Nakir hao malaika wa malungu. Ambia ah, kweli kweli. Ampelekee Haruta wa Maruta. Ambia sio Haruta na Maruta. Ah, kweli Jaluta wa Maluta. Ambia sio hao. Basi amshushie Yajuja wa Majuja. Ambia hii si unyamaze tukuambie basi. Yajuja wa Majuja, baadhi ya fasiri za kina Qurtub, Sabun, Sheikh Saleh Farsi wanasema ni kabila za Wafursi fulani fulani walikuwa wakorofi, lakini baadhi ya fasiri zingine zikafasiri hadithi kwamba Yajuja wa Majuja si watu. Baadhi ya fasiri ni watu, baadhi ya fasiri wakasema la, ni viumbe ambao wana miguu minne, wana macho madogo na mabichwa makubwa. Kiumbe akiwa na macho madogo na kichwa kikubwa anakuwa na hasira sana, ndio maana faru ana hasira sana. Ni viumbe ambao wana masikio makubwa kiasi ambacho sikio lake moja anatandika analalia, na sikio la pili anajifunika ndio blanketi. Allah. Ni viumbe ambao zamani ilikuwa ikiteremka mvua ya samaki. Sasa ile mvua ikinyesha ndo walikuwa wakipata riski. Sasa kuna vuli, kuna masika, kiangazi. Sasa ikija kile kiangazi, ile mvua hainyeshi, walikuwa wakivuka na kuanza kutafuna watu, na utafunaji wake ili ashibe labda watu 500, na watafunguliwa siku ya Kiyama, wataleta balaa viumbe hawa, balaa kweli kweli, Yajuja wa Majuja. Sasa akaambiwa inna Yajuja wa Majuja, hawa Yajuja wa Majuja wanafanya vurugu, uharibifu katika ardhi. Fahal naj'alu laka kharjan, tukupe hongo letu, tukupe sadaka yetu, tufanye donation, tupate mchango, tukupe. Ala an taj'al bainana wa bainahum sadda, ututengenezee ukuta kati ya sisi na wao. Akasemaje Dhulqarnain? Qal, watu wacha Mungu akanena, qala ma makanni fihi rabbi khair, Mungu kashanipa na kile alichonipa ni bora kuliko sadaka zenu. Fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma, mimi nataka mnipe wafanyakazi, mnisaidie nguvu zenu, mimi nitatengeneza kizuizi, ukuta madhubuti. Waislamu, tofali hili la kujengea msikiti kama huu ni nchi ngapi? Nchi tano.
Just like that. Dhulqarnain akatengeneza matofali, sio nchi 5, mita 5, mita ni kama hapa. Alafu la square hilo, alafu la chuma, na mpaka leo lipo, up to now lipo. Akasema Dhulqarnain, nisaidieni nikutengenezeeni kizuizi. Atuni zubar alhadide, nipeni vipande vya chuma. Na scraper zimetajwa ndani ya Qur'an, sio okote okote tu, ziko aya yake. Atuni zubar alhadide. Ndio maana yule mama hakukosea. Kuna mama mmoja alikuwa kila analoulizwa anajibu kwa Qur'an. So Qur'ani ni maisha kamili. Atuni zubar alhadide hata idha sawa baina sadafaini qala nfukhu. Alivyoletewa vile vipunje vile vya chuma mpaka akaviweka katika vile vilima viwili vilivyokaa kama nguzo, akawaambia washeni moto mpaka kile chuma kikakolea, libiti ile risasi ikayeyuka. Hatta idha ja'alahu nara qala atuni ufrigh alayhi qitra. Kisha akasema nileteni ile ile yeyuka ile, akamiminia juu ya zile tofali juu ya lile kuta alotengeza. Ukienda China kuna kuta kubwa sana limeanzia Babil mpaka Sini yenyewe kwa Kisra huko. Baadhi wanasema huu ndo ule ukuta ambao wazee wa zamani China waliutengeza kwa ajili ya vita vya kikabila, lakini baadhi ya ulama wanasema la, ule ukuta ndo ule aliojenga Dhulqarnain. Lakini pia kuna kuta jingine limeanzia Iraq, wanasema ule sasa wa Iraq mpaka huko Babil ndo ule ukuta aliotengeza Dhulqarnain, ambao ule ukuta ndani yake kuna Yajuja wa Majuja. Na aya inasema famastata'u, na hawakuweza an yadhharuhu, kupanda ili wabinuke huko, na wakipanda itakuwa ni hatari. Wamastata'u lahu naqaba, na wala hawakuweza hata kuutoboa ule ukuta. Ni ukuta madhubuti wa chuma, tena sio chuma cha leo, chuma cha zama hizo, stili. Na hata ndege ikipiga bomu ule haupasuki, maanake mkiupasua mlete kiama. Sababu hata futihat Yajuja wa Majuja qiyama, fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Sasa ikishapulizwa suri, fahiya yawmaidhin waqi'a au waqa'atil waqi'a. Haya, ule ukuta ukisha parapanda likipulizwa kule mbinguni kuna mti wa Sidrati Muntaha. Ule mti una mito minne, miwili inachuluzikia peponi na mito miwili inachuluzikia duniani. Ama mito miwili ya duniani ni Naharu Nail, ni mto Nail, na mto Naili una historia kubwa Waislamu. Mpaka Tanzania huko mto Naili, Kibiti umepita kule, Mwanza kule mto Naili. Hata kipindi walitukataza Waarabu tusitumie sana maji, wanaona kama kule yanapungua. Mto Naili asilia yake ule mto ni peponi, na kuna mto mwingine ambao unatokea Iraq. Sasa kabla ule ukuta haukuvunjwa, dalili kubwa inaonekana ule ukuta upo Iraq. Kwa hiyo Iraq ni markazi sana ya Kiislamu, ni nyumba ina historia. Basra na Kufa ni miji ya kielimu na wanachuoni wengi wametokea Iraq. Abdul Qadir Jailani kazikiwa kule, Sheikh Abdul Qadir Uda kule alitokea kule. Abu Hanifa an-Nu'mani pia kaburi lake liko kule Iraq. Hata Mwenyezi Mungu alivyogomba, ihbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hii ni aya ya kumtoa baba yetu Adam peponi, akashukia Jidda, mwenziwe Hindi, na Iblis akashushwa katika moja ya miji ya Iraq, katika mlima fulani fulani. Wa unzilatil hayy, na nyoka naye alikuwemo, aliteremshwa siku hiyo hiyo. Nyoka ni alama ya uovu wa Islamu. Nyoka ni alama ya uovu. Ndio maana ukimuona nyoka usimuue kwanza, adhini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Ukimwona anaondoka mwache. Ukiona haondoki basi huyo ni mdudu, muue. Yuko sahaba alioa muda si mrefu sana. Baada ya kuoa mkewe mrembo na hina zake, wanakula saba. Kama siku ya tatu hivi kaenda kunyumba ya jirani, anatoka mlangoni anamkuta mkewe kichwa wazi na hina zake, likamuuma. Hey, mwanamke vipi bwana? Kaa ndani, unatoka nje, ambia uko ndani kuna kalika, ingia wewe uone. Kuingia ndani kakuta bonge la joka chatu kubwa sana, ikabidi amshughulikie. Muda mchache mwanamke anaona kimya kirefu, anamuuliza mmewe, tayari niingie? Kimya. Ile kuingia kuchungulia pembeni, akamkuta nyoka kalala kule kafa, na mumewe kalala huku kafa, wote wameuana, wamekufa. Akaenda kushtakiwa Sayyidina Rasulullah. Mtume akasikitika, akasema ilikuwa adhini asimuue yule, hakuwa nyoka, huyu alikuwa ni jini, aliingia katika nyumba yake. Sasa alifanikiwa kumuua jini, na ndugu zake majini hawajakubali, wakamuua sahaba wangu. Mtume akasikitika sana, Mtume akasikitika, akazikwa. Majini wana ushari, majini wabaya. Siku moja alikaa Mtume pale Maka, ilikuwa huko majabalini. Sheikh Islami Ibn Taymiyyah ametunga kitabu chake kinaitwa As-Sarimil Masrur fi Shatimi Rasul, ukurasa 14 mpaka 15. Hizi habari ameeleza hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Jabir. Tulikuwa tumekaa Maka, idh yahki fil jabal, tukasikia mtu anaropoka majabalini maneno mabaya ya kumtukana Mtume na ya uchonganishi, mashairi yale. Mashairi ninayo bwana, haya ni mashairi ya jini, niliyanoti nyumbani kwenye kile kitabu cha Ibn Taymiyyah. Maneno asema, mnamlealea Muhammad, hamumuui tu huyu, anakugombanisheni, anatukana baba zenu. Basi Makuraishi wa Maka wakayahifadhi yale maneno wakiwa wanamwimba Mtume. Mtume akaulizwa kulikoni? Akasema hilo ni jini la Kiyahudi linaitwa Kaini Mis'ar, linataka kupinga ujumbe wangu, wallahu mukhziyah, wallahi Mungu atalifedhehesha na hapa. Mtume kaapiza. Abdallah sema baada amakatha thalathata ayyam, zilivyopita siku tatu tukasikia mashairi mazuri kule kule majabalini, sauti inatisha, nahnu katalna Kaini Mis'ar bishatmi nabiyina alkiram. Yanasema sisi tushamuua Kaini Mis'ar kwa panga lake, kwa kumtukana mtume mtukufu, si tunamuappreciate, tunamkubali, shamalizana naye. Na hayo nayo mashairi yake mazuri. Mtume akaulizwa, haya tena vipi? Akasema baada ile siku mimi kutukanwa, alikuja jini mwingine anaitwa Samhaj, akanambia, ya Rasulullah, wallahi tunakuheshimu, tunakupenda, na Kaini katuaibisha mshenzi sana yule mtoto yule, lakini hicho alichokifanya wallahi na kupromise mimi nitamuua, lazima roho yake nimtoe kwa heshima yako Bwana Mtume Muhammad, na taarifa utaipata. Sasa zile siku tatu kaenda kumalizana kweli na jini mwenziwe, kamshughulikia. Tumeelewa sawa sawa, kamshughulikia kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kisha Mtume asema samaitumuhu Abdullah, Alipokuja pale nikamwambia, sasa wewe usiitwe Samhaj, uitwe Abdallah, jina zuri. Sayyidina Ali asema jazahullahu khaira. Waislamu, Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta ana akunu ilaihi ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Mtu hawi na imani bwana mpaka mimi niwe napendeza kwake, ananipenda kuliko wazazi wake, watoto wake na watu wote. Uwe ni ghera juu ya Mtume. Yuko bwana mmoja, kwa kumalizia, Mkuraishi mbedui. Kuna watu wengine nidhamu hawana. Wallahi, Mtume kakaa na masahaba sehemu ya kuheshimiana, anakuja kumwambia Mtume maneno mabaya kama haya: ya Muhammad, la tahkum fina bil adli wala tutina bil jazli, ittaqillaha ya Muhammad. Wewe unahamasisha watu uungu, lakini una roho mbaya we, unanyang'anya nyang'anya watu vitu vyao, mbaya sana we, usaidii watu, watu wana njaa zao bwana. Huyu jamaa ikatokea wapi huyu? Masahaba walikasirika mpaka wanatetemeka, na wakisikia kero kama hizi, ashaddu baghdha, wao wanachukia zaidi, lakini hawafanyi kitu mpaka Mtume awaamrishe. Mtume ambia, ya Arabi ilhiq, haya tusogee pale nyumbani kwangu. Mtume akaenda akachukua hela akamjazia mfukoni, shika. Kana la yarudu yadi sail, harudishi mkono anayemwomba hata kama anamkemea. Akachukua hela, akachukua nguo, akachukua maziwa, akamneemesha. Na mijitu isorizika, ongeza zingine angalau ziwe 500. Hii hapa kahawa bado hii. Haya, Mtume kaongeza na ya kahawa. Sasa hapa ya kwenda juu hivi wapi nitaenda hapo Tazara nauli, ongeza ongeza, una hela wewe bwana. Zikatolewa. Mtume mbea haradhita, usharidhika? Ambia wallahi Muhammad, kumbe we mtu mzuri, rafiki yangu, kumbe hauko hivyo, yani amani kabisa. Mtume ambia qad dakhala fi qulubi ashabi shi, kimeingia kitu katika nyoyo za sahaba wangu, umewasha moyo katika vifua vyao, watakushughulikia, watakusubiri uachane na mimi, mtaenda kumalizana mbele. Sasa haya maneno unaonishukuru, twende nayo mguu mosi ukayaseme kwa masahaba zangu, usafishe nyoyo zao. Twende. Fika jamani, hapa amani tu, huyu mtu mzuri, tushamalizana, nilikuwa na tania tania na nini na nini, familillah, mambo yakaisha. Famastata'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqaba qala hadha rahmatun min rabbi faidha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Tunakoma hapo. Yajuja wakashindwa. Kwa hiyo Jibril kabla hakijawaka vizuri kiyama atakuja kuikunja hii mito airudishe peponi kwa haraka, kwa sababu ule ukuta wa Iraki utaufunika ule mto, kwa hiyo atairudisha peponi. Kwa hiyo dalili kubwa ukuta ulikuwa nchi hizo za Babeli. Na akasema hii ni rehema ya Mola wangu, lakini ikija alama yake ya kiyama, jaalahu daka, atavunja vunja, wala hakishindikani kitu. Wakana wa'du rabbi haqqan, na imekuwa ahadi ya Allah ya kusimama kiyama ni ya kweli kabisa. Nafikiri tumetabahari na Qur'an, istafidna faidati tama, tumepata faida iliyotimia. Hii ndo Qur'ani yetu tukufu, sehemu yake kubwa ni qasas, ni simulizi. Na Mtume aliambiwa faqsusil qasasa, wasimulie watu watapata mazingatio. Mazingatio tulioyapata, kwanza tumefurahi, tumeenjoy, alafu tumejua, lakini pia tumechukua mazingatio kwamba kumbe huyu bwana alikuwa pamoja na mali zake, bado ucha Mungu wake haukuyumba, bali alizidi kujitupa kwa Mola wake, na mpaka hivi sasa Dhulkarnain yupo katika kheri kabisa, na kila yule ambaye amepatiwa kipato katika dunia amche Mola wake. Imamu Shafi anasema ishi duniani ukiwa unajua yaumul laka wa yaumun alaika, siku moja ni yako, siku nyingine si yako. Ikiwa ni siku yako basi usiwe na jeuri, na ikiwa si siku yako basi vile vile usikate tamaa. Mungu hajakutupa. Haya ndio maisha ya dunia yanavyokwenda. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mapenzi baina yetu na atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi.